Wale watu wadogo wadogo, kama vile ilivyo leo, unaona vijana wadogo wadogo hivi wameanza kusoma kidogo, bado wangali wachanga mno katika ilmu, hawajabobea, hawajakomaa, hawajafikia zile marahil alilm ambazo zinajulikana za alulama arrabbaniyin, bado wangali kule chini wadogo. Kama wanavyotuambia wanazuoni, alilmu arba'atu ashbar, au wengine wanasema thalathatu ashbar. Ilmu ni shubiri tatu. Man dakhala fi shibri alawwal, anaingia katika shubiri ya kwanza takabbar. Anaingia katika shubiri ya kwanza ya ilmu anakuwa na kibri, sababu anaona kwamba amesoma, kumbe la hajasoma. Wewe hujasoma kitu, wewe umeingia shubiri ya kwanza tu, ndipo mwanzo wa bahari hapo. Sasa mbele kuna bahari inayosababisha watu kuzama, ni bahari. Sasa kwa vile umeonja, umeingia ule pale ufuoni, maana mimi nishafika. Mbele yako kuna mawimbi na kuna bahari kubwa, umeacha. Takabbar. Sasa hawa watu ndio wale wanaosema yaquluna hadha indana ghairu jaiz, wanasema hili haya mambo kwetu sisi hayafai. Sasa mshairi anasema waman antum, na nyinyi ni nani? Hatta yakuna lakum inda, mpaka mje mseme sisi tuna inda, yani haya kwetu. Nyinyi ni nani hata mseme kwetu? Wengine basi hata sio kwetu sisi au mimi, wakadhalik wakadhalik. Kwa hivyo haya ni masala ya hatari. Man dakhala fi shibri al-awwal, mwenye kutafuta ilmu, ukiingia katika shubiri ya kwanza takabbara, unakuwa na kibri. Na ukimwona talib ilmu wewe ana kibri, ni alama hiyo bado angali katika shubiri ya kwanza. Ndipo pale mwanzo mwanzo tu ameanza ufuo wa bahari, amenusa nusa harufu ya ilmu kidogo, yatakabbar ala nas, toa maneno hivi, toa maneno hivi, toa maneno hivi, hadha indana ghairu jaiz, waman antum hatta yakuna lakum inda. Waman dakhala fi shibri thani, na anaingia katika shubiri ya pili, tawadha. Sasa huyo amekuwa hali tawadha, tawadha, unamwona mtu mnyenyekevu, unamwona mtu mpole. Waman dakhala fi shibri thalith, na anaifikia shubiri ya tatu ya ilmu ile sasa ya juu kabisa kule, alima annahu la ya'lam, anafahamu sasa kiuhakika kwamba kule kumbe bado hajasoma. Shubiri ya tatu. Ukiwa mwanachuoni ambaye umemakinika, lakini unaangalia hivi unasema mimi naona bado sijasoma. Kila ilmu hivi unaona bado mimi sijasoma, na unajiona kila unapoona ilmu vile ilivyo bahari, wewe unadhania bado mimi sijafika kokote. Sasa hii ni alama kubwa ya kwamba huyu mwanachuoni au huyu anayejinasibisha na ilmu kwa hakika amefika marhala ya juu zaidi.